Shukuru sana kwa siku ya leo, maaskofu kutoka jimbo la Kawe wamekusanyika ili wanipe mawazo yao juu ya ushoga. Nimeyapokea mawazo yenu, hamtaki ushoga hata kwa dakika moja, na nitakapokwenda bungeni nitawakilisha hayo mawazo yenu. Lesbianism na homosexualism ni movement za duniani, ni utamaduni wa magharibi unalazimishwa kuingia kwenye utamaduni wa Kiafrika. Kwa hiyo ni vizuri sana watoto wetu kwanza kuwalea kwenye maadili ya kidini na kusisitiza kabisa kwamba ni muhimu kwa serikali kurudisha mitaala ya dini kwenye mashule, kwamba mwanafunzi wa Kiislamu kuanzia shule ya msingi ya sekondari awe anafanya mtihani wa dini yake na anafaulu. Mwanafunzi wa Kikristo kuwe na mitaala ya dini ya Kikristo, mwanafunzi anafanya mtaala kuanzia darasa la primary, sekondari. Hiyo itamjengea mtoto hofu. Maandiko yanasema, nimeliweka neno langu moyoni mwako nisije kutenda dhambi. Kwa kadiri ambavyo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhana au maneno ya Yehova yanakuwa ndani ya mtoto tangu ujana wake mpaka sekondari, anaogopa kufanya uovu, si kwa sababu hataonwa, kwa sababu anamwogopa Mungu. Kwa hiyo maadili yetu tuanzie kwenye kuwatunza watoto. Jambo la pili, tuangalie sio kinachoingia kutoka Ulaya tukipokee. Tuangalie watoto wetu vipindi vya dini, vipindi wanavyoangalia kwenye television. Kuiacha television peke yake, mtoto anaangalia vipindi vya nje ambavyo havina maadili. Mtoto anaanza kuona mambo ya watu wazima katika umri mdogo, mtoto anashindwa kumanage. Kwa hiyo kama familia tutunze watoto wetu cha kuangalia, tusiwachie television na iPad na simu bila kuwaregulate.
Tu negotiate kabisa hata kuzungumzia swala hilo, kwa sababu misingi ya Biblia ilishasema tokea mwanzo, na tumeona wazi kwamba kuna kizazi kiliangamizwa wakati wa Sodoma na Gomora kwa sababu ya swala la homosexual. Kwa maana hiyo sisi kama kanisa msimamo wetu ni wa kibiblia, hatutaki kusikia wala kutajwa kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Hivyo ndivyo ambavyo tunachokiamini. Ndani ya jamii ya Kitanzania hatutaki kusikia swala la ushoga, swala la usagaji, whatever watakavyoita, hatutaki kulisikia, kwa sababu sisi kama viongozi wa dini tunasimamia sheria yetu ama katiba yetu ambayo ni neno la Mungu, na Biblia ilishasema hivyo tokea muda mrefu. Kwa hiyo tunapozungumza leo hatuna sehemu ya kunegotiate na mwanasheria ama na mtu yeyote ama na kiongozi yote aliye na cheo kikubwa ama kidogo. Tunachosimamia Biblia imesema, na kanisa bila kujali dhehebu letu, kwamba mimi niko dhehebu gani, lazima tukubali kwamba Biblia ni moja na tutafuata hivyo hivyo kama Biblia ilivyo. Lakini shukuru hata kwa Waislamu, Qurani haiwaruhusu kufanya mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo Tanzania, tukirudi Waislamu, tukirudi Wakristo, msimamo wetu ni mmoja kwamba hatukubaliani na swala la ushoga katika nchi yetu.
Kwa nguvu zote tunakataa CPCT, ushoga umepigwa marufuku, tumeukataa kwa nguvu zote.
Jambo la kwanza, sisi unaotuona hapa licha ya kwamba ni watumishi wa Mungu ni sehemu ya jamii. Sisi ni wazazi, tunalea. Wiki mbili zilizopita Baraza la Kipentekoste Taifa lilitoa tamko kuhusu kulaani vitendo vya ushoga na usagaji Tanzania. Sisi leo zoni nne kwa maana ya Madale, Bunju, Mbezi Beach pamoja na Tegeta tunalaani pia vitendo hivi tukiungana na Baraza la Kipentekoste kwa ngazi ya taifa, na tumemuita mahususi mbunge wetu kwa ajili hiyo. Moja, sio tu kulaani; mbili, sisi kama wachungaji tumekubali wajibu wetu kwamba kama wazazi tutalisimamia hili swala la maadili, lakini pili, uwakilishi wote wa watumishi wa Mungu hapa nyuma yao wana washirika wao ambao ni wazazi. Tumetamka kwa sauti moja kwamba tutaendelea kufundisha maadili kanisani na kuwahimiza wachungaji kusimamia maadili kama Biblia inavyosema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo naye hataiacha mpaka atakapokuwa katika mzee. Kwa hiyo wito huu tumetaka tu mbunge akatusemee kwa serikali, lakini kama wachungaji hatujaacha, tunaendelea kufundisha washirika wetu, kuendelea kufundisha maadili kwa watoto wetu kama ambavyo Biblia inatutaka kufanya.
Tumepata nafasi ya kusimama na kukataa jambo la laana hii. Lakini niongee tu ambacho hakijaongelewa kidogo. Tuna kitu kinaitwa NGOs, na ukiangalia mambo haya yametokana zaidi kupitia kwenye NGO. Sasa ombi letu Kwa Mheshimiwa Mbunge, NGO zina mahali ambapo au wizara inayosimamia hizo NGO. Tungependa kuona kwamba badala ya watu kuandika write up straight Marekani, Ulaya, na hatujui hata chanzo cha pesa ni nini, tungeomba serikali isimamie sheria au itunge. Kabla ya hapo ilikuwepo sheria, ulikuwa huwezi kuchukua hela kutoka Ulaya ukaenda kuzitumia kijijini. Lakini leo tunaona mtu anapokea hela kutoka Amerika na package nzima unaenda kufundisha nini? Kwa hiyo tunaomba hela zozote za NGO zirudi kwenye Wizara ya Wanawake, Jinsia na Watoto, ili hiyo wizara itajua ni NGO gani iliyo na maadili iweze kuchukua hizo pesa na kuzipeleka katika labda NGO mbalimbali, kuliko mtu kuchukua kwa chanzo kabisa. Wakati mwingine vyanzo kabisa, mwenye pesa ile yeye mwenyewe shoga. Kwa hiyo unachukua hela kutoka kwa shoga, lazima utafundisha ushoga na utasimama kama wao wanavyotaka. Kwa hiyo tunataka wizara isimamie NGO madhubuti, na kama ikiwezekana zisofaa zifutwe ili tuweze kulinda watoto wetu. Ni katika hilo tu.
Kwamba sisi kwa niaba ya CPCT tunakataa masuala ya ushoga katika nchi yetu ya Tanzania. Ndio sababu ya sisi kuweza kukusanyika mahali hapa na maskofu pia pamoja na askofu wetu Gwajima, mbunge wetu wa Kawe, ili apate kuwasilisha maombi yetu na nia yetu kwamba hatupo kwa ajili ya ushoga katika taifa hili. Tunalikataa leo, kesho, hata milele.